Ukiwa unaendelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko jijini Paris nchini Ufaransa. Taarifa hii inasema kwamba Rais wa nchi ya Ufaransa amteua waziri mkuu mwanamke kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba kutoka huko nchini Ufaransa, rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Emmanuel Macron kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita amemteua Bi Élisabeth Borne kuwa waziri mkuu mpya wa Ufaransa, ikiwa ni mara ya kwanza kwa kipindi hicho cha miaka 30 kwa mwanamke kuteuliwa kushika cheo hicho. Aidha, ikulu ya Elysee huko nchini Ufaransa kupitia taarifa yake imesema kwamba Bi Élisabeth Borne anakuwa mwanamke wa pili kuwahi kuhudumu kama waziri mkuu tangu mwisho wa vita kuu ya pili ya dunia, huku wa kwanza akiwa ni Bi Edith Cresson ambaye alihudumu kati ya Mei 1991 na Aprili mwaka 1992, ambapo alikuwa chini ya rais wa kisoshalisti Bwana Francois Mitterrand. Aidha, Bi Élisabeth Borne aliwahi kuwa waziri wa mazingira, uchukuzi pamoja na kazi, na sasa ataongoza serikali ya Ufaransa kama waziri mkuu wa taifa hilo. Kwa karibu wiki moja iliyopita kulifanyika uchaguzi mkuu huko nchini Ufaransa, ambapo rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Emmanuel Macron aliweza kutetea cheo chake na kurudi tena katika nafasi ya uraisi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi motomoto ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna vile ipasavyo. Hii ni NiaMedia.